Kabaila ni mtu anayetokana na ukoo maarufu. Umeona, umesikia tafsiri? Namba 2, tajiri aliye na majumba, sio nyumba, majumba na ardhi za kupangisha kwa faida yake binafsi au za watu wachache. Huyo ni kabaila. Ndio Yesu akasema kabaila mmoja alitoka akaenda nchi za mbali akawagawia wafanyakazi, moja 10, moja 5, moja moja, akitaka wale nao wawe makabaila wafanyie kazi. Kwa hiyo mimi ninapowafundisheni ninyi kuwa kwa kifupi ni hivi, ukiwa na nyumba 2 3 za kupangisha wewe ni kabaila. Hii inakuwa shida ya hapa. Watu bado wanafikiria, kwa hiyo mimi ni kabaila tena. Ni Yesu ndo aliongea, sio mimi jamani. Wacha nijifiche nyuma ya mgongo wa Yesu. Yesu ndo aliongea. Alitoa mfano na alijitolea yeye mwenyewe kwamba yeye ni kabaila. Aliacha enzi na utukufu kuja duniani kuutafuta ufalme. Ndio maana yake. Napata shida kuona watu hamnielewi. Alipofika huko akamwaga vipawa mbalimbali kwetu. Anatudai tuzalishe ili akirudi avipate. Lakini ajabu, wengine wamebaki kuomba tu kanisani, wengine tunazalisha. Mwingine anayezalisha sana anaambiwa njoo mtumwa mzuri, nitakuweka juu ya 10 zingine. Miji tena sio sijui shilingi 10. Miji. Unajua Biblia inasema miji 10 mingine. Ina maana wewe sasa ni mtawala wa miji mingapi? Ukiwa na biashara Arusha, Tanga, Moshi, Dar es Salaam, wewe ni nani? Kabaila. Get this, get understanding.
Goza na iyo nuru inayong'ara yatujilia na unabii, naona nuru ina.